Nakusalimia tena ndugu yangu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Anakusalimia ni Mama Reverend Apostle Lilian Kababa. Siku ya leo tena nataka tuongee kuhusu neno la Mungu. Unajua wakati tunaongea kila siku kuhusu neno la Mungu linatufungua na lina mahali linatupeleka. Ndio maana wakati tunaongea neno la Mungu ni vizuri sana ukuwa unasikiliza na ukuwa unakamata, kwa maana neno la Mungu aliko yake bure, linakuya juu yako, juu ya shida yenye uko unapita amo. Ndio hivi napenda tuongee tena siku ya leo kuhusu neno la Mungu litakufungua siku ya leo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kichwa ya neno ya siku ya leo yenye tutaongea kwa hayo inasema ya kwamba Yesu ndiye jibu katika maisha yako. Unaweza kuwa kuna maulizo mingi yenye ulikuwa unajiuliza, acha nikwambie siku ya leo Yesu atakuwa jibu katika maisha yako. Unaweza kuwa hauyaokokaka, okoka siku ya leo, utaona Yesu atakujibu kwa ile yote yenye unajiulizaka ndani ya maisha yako, kwa maana yeye kuna jibu ya kila kitu yote. Biblia inasema ya kwamba kile kinashindikana kwa mwanadamu kinawezekana kwa Mungu. Saa ingine ulishashindwa, unaenda kwa bafumu, unafanya madawa ya kila namuna, unauliza huyu na huyu, haupate jibu kwa ile kitu yenye unapendaka. Acha nikwambie, Yesu yeye ashindwake, yeye anakuwaka na jibu ya kila kitu, iko na dawa ya kila kitu yoyote, kila yote yenye nakuuma, Yesu iko na dawa. Yesu iko na dawa ya umaskini, Yesu iko na dawa ya magonjwa yote ya kila namuna. Hata hii coronavirus yenye biko wanasema, Yesu iko yulu ya coronavirus. Usiogope, amini tu Yesu siku ya leo na utaona mkono wa Yesu. Iko dawa ya kila kitu. Hivi basi kichwa yetu ya neno inasema ya kwamba Yesu ndiye jibu, kama vile tena nilikwambia katika maisha yako. Hivi tutaenda kusoma katika Biblia ndani ya Marko 10 mstari ya 46 mpaka 53. Hivi tutaenda kusoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko, pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti, alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Wengi wakamkemea ili apate kunyamaza, lakini alizidi kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu. Wakamwambia, jipe moyo, anakuita. Biblia inasema ya kwamba akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Amina. Tunasikia sisi wote tunajua hii habari ya kipofu Bartimayo. Bartimayo ni kipofu, alizaliwa kipofu. Unajua mtu mwanazaliwa kipofu ni kusema haonake hata kidogo. Alijipata anazaliwa kipofu. Sijue baba yake na mama yake hawakupanga mpango ya kusema watazaka kipofu hata siku moja, lakini wanajipata tu wanazaa kipofu. Kama na vile na weye ulikuwa unazaa watoto wako, hawakupanga hata siku moja utazaa kipofu, hawakupanga hata siku moja utazaa kilema, hawakupanga hata siku moja utazaa kiziwi, lakini unajipata uko na kilema, uko na kipofu, uko na mtoto mwenye na malformation ingine namuna. Hakuna namuna gani ya kufanya, unajipata tuko naye. Sasa acha nikwambia kwamba ingawa uko na mtoto kama huyo, yote ni kushukuru Mungu. Biblia inasema kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo lolote. Aujue ya kwamba huyu mtoto muona sasa ingine ndio atakuletea ufungulivu mu nyumba yako, au atakuletea baraka mu nyumba yako. Unajua wengine wanatumainia kwamba akizaa tu mtoto mwenye mzima, mwenye na mikulu mikono haiko kilema, ndio mwenye atamletea baraka. Acha nikwambie sio hivyo. Mungu ndio mwenye kuna mpango ya kila mtoto mwenye analeta kujamaa. Hivi ndugu yangu, kama uko na kipofu, uko na kiziwi, uko na kilema, uko na mtoto mwenye na malformation ya kila namuna, Acha tu ushukuru Mungu, kwa maana tena nakwambia kwamba Biblia inasema tumshukuru kwa kila jambo lolote. Tunapaswa kushukuru kwa kila kitu yote yenye inatufikia ndani ya maisha yetu, kwa maana Mungu iko na mpango. Na Biblia inasema ya kwamba kila kitu yote inafikia mwanadamu inakuya juu ya uzuri wake. Kusema Mungu iko na mpango ile kitu yenyewe inakufikia. Sasa wewe mwenyewe uko na kilema, wewe mwenyewe uko na kipofu, wewe mwenyewe uko na kiziwi, acha ule mtoto akomae, hapana kumtupa, hapana kumchukia, hapana kumkataa. Mungu iko na mpango juu ya ule mtoto, ndugu yangu. Ndio hivi tukiangalia katika somo letu inasema ya kwamba Bartimayo alizalika kipofu, hakukuwa na namna nyingine ya kufanya, akakomaa namna hiyo. Wazazi yake ninajua kama hawakufurahi kuzaa kipofu. Kama na wewe vile ulizaa huyo mtoto mwenye uko naye haukufurahi, lakini unajipata uko naye. Uzuri wa nani wazazi ya Bartimayo walimwacha akomae, na siku moja Bartimayo akajipata pembeni ya barabara akiomba. Sijue nani aliamua aende kwa barabara, kama ni wandugu yake, kama ni wazazi yake, walikuwa wamechoka naye, wanasema acha hata aende hata kule kwa barabara. Wakamtafutia uniforme yenye ilikuwa ya kuomba, kulikuwa ile vazi ya kuomba, wakampatia hayo. Walikuwa nakabua mule, walikuwa nakabula hayo mule mumungini yabo, wakaikabula wakampatia na yeye ili ende kale kwa barabara. Bartimayo hangelifanya chochote, kwani baba yake na mama yake na wandugu yake na wengine wote walikuwa wanamfurahia, walimuona kama ana faida. Hakuna hata siku moja kutakuwa espoir ndani ya maisha yake ya kwamba anaweza kusaidia. Hakuna hata siku moja yenyewe walikuwa wanafikiria sema anaweza kuona. Sasa Bartimayo wakamtia pembeni ya barabara, akakaa hapo. Wale wenyewe kwenda kumtia kizani, walikwenda kumtia sasa, tunakuja kutia hapa, ukipata pesa na sisi utatupatia. Unasikia? Magumu iko mudunia humu. Yeye alizaliwa vile, lakini wenyewe wanaenda. Mimi najua hakuna mtu anaweza kufanya kazi ya bure mudunia humu. Anamkamata, wanaenda kumtia pe kwa barabara, hata kwa ndugu yako, hata kwa baba yako, hata kwa mama yako, atasema leta kwanja hapa. Si hapo njoo kwa hesabia. Bonjo balikuwa na nani na macho ya kuona. Wakaanza kumhesabilia. Na sasa pe kwenye alikuwa anakaa kwa barabara magumu mwenyewe alikuwa anapata, bengine wanampatia majiwe, bengine wanampatia pesa yenyewe ilishaka yenyewe haifanyake tena kitu, bengine wanampatia makaratasi, bengine wanampatia bana mpatia mayani yenye nakauka, yeye kutiaka tu kumfuko, kutiaka tu kumfuko. Unaona magumu ya bukipofu njoo ile, ndugu yangu. Kama uko kipofu ujue kitu, na kuambia ndugu yangu utateseka. Unaweza kuwa uko kipofu haujue namna gani ya kufanya commerce. Unaweza kuwa uko kipofu haujue namna gani ya kuchagua mwanamke. Unajipata bule bukipofu unaenda kutia kwa mwanamke mwenyewe anakuyo kuikalia na domo kwa nyumba, mwenyewe anakusumbua, mwenyewe akuheshimia, ama bwana mwenyewe anakupiga kila siku. Bukipofu iko namna mingi. Bukipofu tuko naongea hapa ni bukipofu ya kiroho, ndugu yangu, nataka unisikilize mzuri. Bartimayo akakaa mubarabara, hakekala pale, iko nateseka, jua, mvula, hakuna mtu wa kumubeba, bebe kwa kia kumwacha, wanamwacha tu asubuhi, watakuja tena kumubeba magharibi, akakaa hapo. Ninajua ya kwamba kufatana na vile reaction ya nani ya Bartimayo wakati yenye Yesu alikuwa anapita kwa ile barabara, inaonekana ya kwamba Bartimayo alikuwa ameshasikia habari ya Yesu. Wakati yenye alikuwa hapo, balikuwa mhubiri, bahubiri, awe bandaka manatembea mumanjia kwenda wanahubiri injili. Juu kufuatana na vile alilalamika, inaonekana kwamba alikuwa hiyo habari ya Yesu. Sasa Bartimayo akakaa hapo akasema, basi hivi mwenyewe nishasikia habari ya Yesu, bananiambia kwamba Yesu tu ndio anaweza kunitosha katika hii situation yenye niko mwayo, acha tu mimi nimchunge, nikuwe kama vile mwenyewe niko naomba pesa, lakini niko nachunga Yesu. Bartimayo akekala, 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 kila siku anekala, kila siku anekala. Siku moja tu vile alikuwa kuwa na ile imani ndani ya roho yake ya kusema Yesu atapitaka tu kwa hii barabara, na mimi nitafungukaka macho, na mimi nitafungukaka macho. Biblia ikutuambia kwamba Bartimayo hakukuwa na mikulu. Nadhani Bartimayo alikuwa na mikulu yake, alikuwa na mikono yake, alikuwa na kinywa yake, anajua kujisemea. Macho tu ndio ilikuwa probleme yake. Sasa Yesu akapita. Unajua wakati Yesu alikuwa anatembea, alikuwa anatembea na grupe ya batu ba mingi. Kulikuwa kwanza ile grupe ya mitume yake, kulikuwa ile ingine grupe ya batu walikuwa wanamfuata, kila mtu alikuwa na mashida yake na anapenda apate kupata solution juu ya probleme yake. Angalia fujo yenyewe ilikuwa pale. Bartimayo akasikia na masikio yake, kwa maana alikuwa na masikio, ni macho tu ndio ilikuwa probleme yake. Alikuwa na masikio akasikia. Biko nasema ni Yesu wa Nazareti. Biko nasema ni Yesu wa Nazareti. Batu biko wanapita, fujo ilikuwa mingi. Bartimayo vile alikuwa shasikia ya kwamba Na Yesu tu ndio mwanaweza kumtosha katika ile situation. Bartimayo akasema hapana, si wanasema ni Yesu wa Nazareti yuko napita. Akasimama, akaanza kutembea na kwenda nalalamika, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alijua yeye si manake alikuwa sikia habari ya Yesu ya kwamba njoo anaponya, anaokoa. Huko nasikia na njoo kuanza kulalamika, asema huyu Yesu hata kama mimi sioni, kama sitalalamika nitabakia tu hapa niko nateseka, na wewe kunipatia makaratasi, kunipatia makuta, makuta yenyewe ifanyake, wewe kunipatia mamajiwe, kumbi nijikaze nifanye nini? Nilalamike. Biblia inasema ya kwamba yeye alikuwa karibu yake, wakamnyamazisha, funga kinywa. Funga kinywa huko kipofu, utafika kule kwenye Yesu yuko. Unaweza fika kule kweli weye? Funga kinywa, hautaona, hauonake, hauwezi kufika kule. Bakasema bia mingi, lakini akasema ya kwamba sitanyamaza. Biblia inasema ya kwamba akazidi kulalamika, akazidi kupaza sauti, na hapo Yesu akasikia. Angalia mwile ile grupe yote ya watu wenye alikuwa, Yesu akasimama na akasema mumuite. Na wakamuita wale wale walikuwa wanamnyamazisha, wakamuita wakasema ujipe moyo, anakuita, enda. Akasimama. Biblia inasema ya kwamba akavua vazi lake na akatupa. Vazi yenyewe alikuwa nayo, unajua ilikuwa vazi ya nini? Vazi ya shetani. Wakati yenyewe uyaokoka unavalishwa vazi ya shetani. Shetani ndio kwenda na control mwile remote yake, ndio kwenda na control fasi yote kwenye unapita, ndio kwenda na kuongoza, ndio kwenda na kupatia mateso yote ya kila namna. Na wakati yenyewe unaokoka unavalishwa nani? Roho Mtakatifu, unavalishwa vazi ya Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, ndio maana yeye Bartimayo alijua, alikuwa shasikia ya kwamba Yesu ni mtakatifu, na ndio maana alisema ya kwamba hivi niko na hii nguo, siwezi kwenda nayo mbele ya Yesu, acha nitupe hii nguo. Akatosha ile vazi akatupa na akakimbia kwenye kuko Yesu. Na wakati alipofika mbele ya Yesu, Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yeye anasema, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Sikia vile Yesu anamjibu. Yesu anasema, hey, nenda zako, imani yako imekuponya. Yesu alijuaje? Halijuaje? Ndio pale nilikwambia ya kwamba hata kama Bartimayo alikuwa anakaa pembeni ya njia, alikuwa shasikia habari ya Yesu na alikuwa anakaa hapo sio tu kwa kuomba tena, lakini alikuwa anakaa juu ya kufanya nini? Ya kuchungia Yesu. Unajua kuna kuomba ya mara pili. Kuna kuomba hii ya kuomba kitu, kuomba pesa, kuomba maji, ile ni kuomba ya kwanza, na kuomba ya kuomba Mungu. Sasa ya wapi yenyewe kuna faida? Bartimayo siku yote alikuwa anakaa pale barabara, ile kuomba yenyewe alikuwa anaomba haikumfalia chochote, lakini siku aliomba Yesu, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hiyo siku Bartimayo aliona, alipata kuona, alipata kuona. Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Na hapo hapo akaona. Akapata kuona. Ndugu yangu, angalia kuomba yenyewe alikuwa na haikumfalia chochote, haikumuonesha hata kitu kimoja. Ilikuwa inamletea magumu kila siku. Juu pepo kwenye alikuwa, kulikuwa jua, kulikuwa mvula, kulikuwa vumbi, kulikuwa kila kitu yote ya mbaya. Siku tu alinyangua sauti yake na kuita Yesu, Yesu akampatia solution kwa maisha yake. Ndio maana nakwambia ndugu yangu ya kwamba wewe mwenyewe utasikia hii injili inahitaji uokoke. Yesu yuko na solution ndani ya maisha yako. Yesu yuko na solution ndani ya maisha yako. Na wewe mwenyewe ushaokoka, sengine na wewe ulikuwa na benye ulikuwa unajiuliza, Yesu yuko na jibu. Yesu yuko na jibu kwa maisha yako. Biblia inasema kwamba Bartimayo akaona na akamfuata Yesu njiani. Hakubakia tena pale. Wale wenyewe walikuwa wanakuja kumwacha. Walikuwa wanakuja kumwacha asubuhi, wanakuja magharibi kuja kumtafuta, walikuja tena wakakuja kupata kama Bartimayo yuko hapo, wakauliza, wanasema basi huyu kipofu alikuwa hapa, alienda wapi? Wakawaambia sema ule sio tena kipofu, alishaona, alishafata Yesu. Ni Yesu tu pekee yake ndiye kuna jibu ndani ya maisha yako. Uko na maulizo mingi, unagonjwa sana, unapigana sana, acha uamini Yesu siku ya leo. Yesu kuna solution ndani ya maisha yako ndugu yangu. Sisi wote unatuona leo tunahubiri injili, tulikuwa na mashida tulikuwa tunapitia, lakini wakati tulikutana na Yesu, Yesu akakuwa solution ndani ya maisha yetu. Ndugu yangu, acha kwenda kwa mafumo, acha kutoka kwa huyu mfumo unaenda kwa huyu mfumo, acha kamata hii dawa na hii dawa unakunywa ya madawa ya Siri na ikuletea hata solution moya. Kimbia tu kwa Yesu, lalamikia Yesu. Yesu iko na solution ya maisha yako, utapata solution kwa maisha yako, ingawa tu una decide leo kusema ya kwamba unalalamikia Yesu. Yesu iko na jibu ya maisha yako. Bartimayo tu kunaongea kwa hayuko tena, ni wewe njo kunapitia situation ya mubaya, ni wewe njo kunapitia magumu fulani fulani. Yesu iko na jibu ya maisha yako. Yesu iko na jibu. Yesu iko na jibu ya kila kitu. Iko na pesa ile yenyewe uko natafuta. Yesu iko na dawa ya magonjwa yenye iko na kuluma, maumivu yenye iko na kuluma, probleme yote yenye uko napitia ni Yesu tu. Yako sake jibu, iko na jibu ya kila kitu. Bartimayo akapata kuona, akapata kuona, hakurudia tena pale. Bartimayo aliendelea. Biblia inasema alienda na Yesu, hakurudia tena pale. Hata kama Biblia haikutuambia kwamba Bartimayo alioa, alipata kazi, alipata nyumba, lakini mimi najua ya kwamba kile kilikuwa kinazibia Bartimayo kuonani kuoa ni ile tu macho tu. Nadhani alipata bibi, alipata kazi, alipata nyumba, alifurahi. Biblia inasema aliruka. Huko nasikia. Sasa mimi nataka na wewe uamini Kristo. Nataka uruke, uamini Kristo na utaendelea kufurahi katika maisha yako. Unajua wakati nyinyi tunakutana na Yesu, tunakuwa na furaha ingine ingine. Yesu kitu ya kwanza anatupatiaka ni furaha. Furaha, amani. Kama uyaokoka hauna amani, kila kitu yote iko na kuluma, kila kitu yote iko na kuluma, mwili iko na kuluma, umaskini iko na kuluma, mashida iko na kuluma, magonjwa iko na kuluma. Ndugu yangu, amini Kristo, utaona kila kitu yote itakuwa mzuri, utakuwa na amani, utakuwa na furaha, na Bwana yeye mwenyewe atafungula baraka iko na kufata. Baraka itakuwa na kufata. Biblia inasema katika Deuteronomy 28 mstari ile ya 8 ile inasema hivi, inasema ya kwamba ataamuru baraka ikufate. Mungu aweze kuamuru baraka ikufate kama hujaokoka. Inahitaji uokoke. Vua hiyo nguo, ile nguo ya namna yenye Bartimayo alikuwa nayo, yenye kuna kuonesha sinya ya shetani. Ile nguo hiyo ukivua tu na vaa Roho Mtakatifu, utaona ya kwamba kila kitu yote itaendeka ndani ya maisha yako. Hivi ndugu yangu, njoo vile nilikuwa napenda upate kusikia neno hii siku ya leo, na nilikuwa napenda ya kwamba urudilie maneno kidogo tu, machache tu. Ukiokoka, ukisharudia maneno unaokoka, Yesu atakamata kontrole ya maisha yako. Hakuna tena shetani mwenye atakuwa tena na kontrole. Hakuna. Utakuwa kama Bartimayo. Utakuwa kama Bartimayo. Utapata solution na jibu ya kila kitu yote yenye ulikuwa unajiuliza kwa maisha yako. Sema, ai Yesu, ninasikia mahubiri kuhusu jina lako. Ninataka kuokoka siku ya leo. Ninajua ya kwamba ni wewe njo uko na jibu katika maisha yangu. Unitoshe kwa kitabu cha kufa, uniandike kwa kitabu cha uzima. Na mimi nimeokoka siku ya leo kuwa Mungu na Mwokozi wangu ndani ya maisha yangu yote kupitia jina la Yesu. Amen, amen. Kama unasema hivyo unaokoka ndugu yangu. Yesu atakamata kontrole ya maisha yako na atakuwa jibu kila siku ndani ya maisha yako. Ndugu yangu, basi Mungu aendelee kukubariki. Amen.